Jeshi la magereza, jeshi la kujenga taifa na majeshi mengine yote hayaruhusiwi kuwa wanachama wa chama cha siasa. Lakini huyu mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa mfano RPC Kova hapa Dar es Salaam wa kanda maalum, wakiitwa kwenye vikao vya kamati za ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, wanatoa ripoti zote kwa mkuu wa mkoa. Hali kadhalika jeshi, usalama wa taifa, wote wako chini ya mkuu wa mkoa. Na ushahidi huu mliuona wiki moja na nusu iliyopita mkuu wa mkoa aliposema kwamba hata ruhusu mkoa wake ufanye maandamano wakati wa kurudisha forms za wagombea urais, hata ruhusu vyama vya siasa vifanye maandamano hata kwenye kurudisha wakati wa ubunge, wa bunge na mambo mengine, na hata ruhusu akiona sheria wala kanuni zinavunjwa. Agizo la mkuu wa mkoa. Kamanda Kova mlivyomuuliza waandishi wa habari, nikamwona kwenye television akisema mkuu wangu ameshaagiza natekeleza. Lakini sote tulishuhudia uzinduzi wa kampeni za Chama Dola tarehe 23 ya mwezi uliopita. Yule aliyetoa ile agizo, mkuu wa mkoa, amevaa magwanda yake ya kijani, yupo kwenye uzinduzi wa kampeni, anavunja sheria ya uchaguzi, anavunja kanuni za uchaguzi, na Kamanda Kova yuko pale anampigia saluti. Hakuna wa kukemea, hakuna aliyefanya fyoko wala IGP hajathubutu kufungua mdomo wake. Na yale mengine yote yaliyotokea mnajua. Ndio maana tunasema chama hiki ambacho wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ni sehemu ya kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi vyombo vya ulinzi na usalama wakishatoa taarifa kwa ma-DC kwenye ngazi ya wilaya, kwa marasi ngazi ya taifa. Kwenye ngazi ya taifa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni rais mwenyewe, na huyu ni mwenyekiti wa chama. Mkuu wa wilaya akiitwa kwenye kikao au mkuu wa mkoa akiitwa kwenye kikao cha kamati ya siasa cha mkoa, anatoa ripoti aliyopewa na waziri mkuu. Anakuwa ni kiranja tu wa mawaziri wenzake, lakini yale mamlaka ya kidola, mamlaka ya ukuu wa nchi yako kwa rais. Kwa hivyo sakata linaloendelea leo hii katika kampeni hizi za uchaguzi na limeibuka, wanasema kwenye majukwaa, viashiria vinaanza kujitokeza vya chama dola kila kinapoonekana katika bara letu la Afrika vinaendelea kuondoka madarakani, viko tayari kwa gharama yoyote ile kufanya machafuko ili viendelee kuwepo madarakani. Na yanayoendelea sasa, hasa hoja ya mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye anaungwa mkono na vyama tunavyojiita UKAWA, anaungwa mkono na Chama cha Wananchi CUF, chama cha NCCR Mageuzi na NLD, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa anashutumiwa sana na kwa jazba kubwa kwamba yeye ni fisadi, na kashfa yake ya ufisadi ni kashfa ya Richmond. Sawa. Kashfa ya Richmond ni kati ya kashfa nyingi sana ndani ya nchi yetu. Yeye mwenyewe alijiuzulu waziri mkuu tarehe 7 mwezi wa pili mwaka ule wa 2008, na akasema ninajiuzulu waziri mkuu kwa heshima ya serikali yangu na ya chama changu. Funika kombe mwanaharamu apite. Kama alihusika na ripoti ya kakaangu Dr. Harrison Mwakyembe, Baba George, namuita Baba George kwa sababu niko naye karibu kweli kweli, inasema kwamba kwa utafiti wao wote walioufanya, kwa kuwa waziri mkuu ni kiongozi au ni kiranja wa mawaziri, basi ajipime mwenyewe. Basi naye akaona ili kulinda heshima, na ameshalisema vizuri tu ya bosi wake, Ya serikali yake, akaamua kufanya alilolifanya. Sasa kama alihusika na wizi na rushwa, ametoka madarakani. Waziri mkuu hana kinga ya kutokushtakiwa akiwa nje ya madaraka. Mwenye kinga ni rais peke yake. Tangu 2008 mpaka leo hii, waziri mkuu ambaye hana kinga ya kikatiba ya kutokushtakiwa kwa maovu aliyoyafanya kama yapo akiwa madarakani, mbona vyombo vya sheria havijachukua mkondo wake? 8 mpaka leo, zaidi ya miaka 7 iliyopita. Sasa wametoa sababu hiyo. Nikarejea, tuliwahi kufanya utafiti, ufisadi manake nini? Tukamshauri rais mwaka 2009. Na nitasoma barua niliyomwandikia rais na nitawapa ndugu rais kwa mfano. Barua niliyomwandikia ndugu rais kwa mfano, tukizungumzia kashfa ya Benki Kuu, majengo pacha, ripoti ya mwaka huu, taasisi gani zinaongoza kwa rushwa? Jeshi la polisi, mahakama, TRA, TAKUKURU. Ushahidi wa kimazingira wa ufisadi wa kidola, ule ufisadi wa kidola unaonekana dhahiri katika kashfa kama ya wakati wa awamu ya pili, Commodity Import Support Scheme, OGL, IPTL, uuzaji wa mashirika ya umma kwa bei isiyolingana na thamani ya mali zenyewe, uuzaji wa Loliondo, uuzaji wa nyumba za serikali, Meremeta, Tangold, Deep Green, EPA, Richmond na kadhalika. Escrow ilikuwa haijafika. Na mkifanyeni utafiti, mkiingia kwenye Deep Green hakuna kiongozi hata mmoja wa CCM atakayesimama kwenye jukwaa aweze Watanzania wamuelewe, hayupo. Na naweza nikawatajieni majina yao wanaojifanya wasafi ndani ya taifa hili. Ndugu Rais, nikatoa mapendekezo na suluhisho. Katika suala hili la kupambana na ufisadi, yapo mambo yanayohitaji tume ya maridhiano na msamaha, ili wale wote walioshiriki katika ufisadi wakiwa viongozi, nasisitiza wakiwa viongozi, na wale wote wahanga wa ufisadi waweze kufika mbele ya tume na kueleza ukweli halisi. Hivi tukiwauliza viongozi wote wanaogombea leo hii, wanaosimama kwenye majukwaa, wote hawa anzia wakina, wote wanaoishi Oysterbay huko, sio Magufuli, sio Sita, wote hawa waliouziana nyumba za serikali, wote hao, sio mzee Warioba, wote hao, nani wa kusimama kwenye jukwaa iseme ni msafi? Na mkifuata hotuba ya Mwalimu Nyerere ya tarehe ya kwanza, hotuba ya Mwalimu Nyerere ya tarehe ya kwanza mwezi wa 5 mwaka 1974, ilikuwa siku ya Jumatano, wakati wafanyakazi wa nchi hii walikuwa wameamua kugoma waongezewe mshahara. Mwalimu aliwaambia maneno yafuatayo, na mnukuu Mwalimu alisema, nyie wafanyakazi wa taifa la Tanzania mnamgomea nani wakati mali, mashirika ya umma, viwanda ni mali ya wakulima na wafanyakazi wa taifa la nchi? Ilikuwa lugha ya Mwalimu Nyerere kafanya mwaka 74. Mnamgomea na wakati ni mali zenu. Lakini mzee Mkapa akaamua kupora mali za wenye mali bila ridhaa ya wenye mali, wakauziana ovyo ovyo tu. Tume ya maridhiano na msamaha itokane na watu wenye hadhi kwa makosa walioyafanya na kurejesha mali walizojipatia kwa njia zisizo halali. Wahanga waridhike kutoa msamaha, yani Watanzania waridhike kutoa msamaha, na pale inapowezekana wafutwe machozi. Mambo haya yafanyike ndani ya mwaka mmoja na sheria zirekebishwe ili kuzuia mambo haya yasitokee tena. Sheria ichukue mkondo wake kwa Washiriki wakorofi na adhabu kali itolewe. Somo la maadili ya taifa lipewe kipaumbele. Huu mchezo mchafu wa kusema huyu fisadi wa Richmond, nimeshasema kwa nini hajachukuliwa sheria, hatua za kisheria. Mnasema huyu mafisadi, kwa mfano wa escrow ya juzi juzi mwaka jana ilivyoliumbisha taifa mpaka na mahakama ikahusika, hali ikawa ni tete. Ile 25% ndiyo ilijulikana iko wapi. James Rugemalira, ile bilioni 125. Ile 75% haijulikani, waliobeba kwa viroba, waliobeba kwa rumbesa, mabilioni yanatoka ndani ya benki kwa idhini ya benki kuu, mpaka leo kigugumizi. Nani amehusika? Hivi kashfa ya benki kuu, kashfa ya EPA, escrow, nani wa kumfunga paka kengele? Na tunapoyasema haya sio kwamba tunatetea ufisadi, la hasha. Ufisadi umeshakuwa ni mfumo, na fisadi namba moja wa taifa letu ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufisadi ni mfumo, ni katiba hii ndio inasimamia ufisadi huo. Sasa sisi tukaona njia iliyo njema kuliko yote ni kuondoa mfumo wa kifisadi ndani ya taifa letu, sababu hata pale kwenye mamlaka, hata uweke malaika ndani ya katiba hii, mfumo huo huo wa kifisadi utaendelea. Fisadi sio mtu, ni mfumo. Na ufisadi hasa serikali ya awamu ya pili, ya tatu na nne, ni pale tulipoanza kubinafsisha ovyo ovyo tu, nchi ikakosa itikadi. Wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa na itikadi ya ujamaa, lengo likiwa ni kujitegemea. Hata elimu iliyokuwa inatolewa mashuleni ilikuwa lengo ni kujitegemea. Tufanya sisi ndani ya UKAWA, umoja wa katiba ya wananchi, ni kuchukua sauti za malofa, wanaoitwa malofa, tunaoitwa malofa, tunaoitwa wapumbavu, kuratibu sauti zao kwa amani na utulivu, tuwape tumaini lenye heri kesho. Na ndio maana ajenda namba moja ya UKAWA ni kuwa na katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itaondoa mfumo wa kifisadi ambao unasimamiwa na katiba hii. Kuondoa mfumo wa kifisadi unachochea waumini leo waone maaskofu wao pale ni wala rushwa. Ukishaishiwa hoja, unaenda kwenye hoja za kulipasua taifa, kulifarakanisha, na hoja za imani ya dini ni hatari kweli. Leo hii mnaishiwa hoja kwenye majukwaa ya kisiasa. Unasikia kwenye televisheni majukwaa ya kisiasa mnasema mashehe waliofungwa waliokuwa magerezani ni magaidi. Unahusisha imani ya dini na ugaidi. Kama mimi hapa Mkristo au Muislamu nihukumiwe kwa matendo yangu binafsi, sio kuunganisha na imani yangu ya dini. Hii hoja kwamba eti Uislamu ni ugaidi ni udhalilishaji wa hali ya juu. Ni machafuko makubwa ndani ya taifa la Tanzania. Naomba mashehe wetu, viongozi wetu wa dini wasikubali abadan kufarakanishwa na watu ambao wameona wameshaishiwa Tanzania, wameshawakataa, hawawakubali tena, wanaanza kuleta chokochoko za udini ndani ya nchi yetu. Tunasema hapana. Hoja, mimi nilikuwa kwenye mkutano wa tarehe 14 ya mwezi uliopita pale Mbeya, jiji la Mbeya. Umati ukawa unazungumzia masuala ya mashehe. Umati ukawa unajenga hoja kuhusu masuala ya Babu Seya, mwanamuziki. Mheshimiwa mgombea wetu Edward Ngoyai Lowassa akasema, mimi nitafuata utawala bora, utawala wa kisheria, Kuangalia kama kuna maonevu kwenye mambo haya tuyachukulie, utaratibu wake utekelezwe. Na alisimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9 kifungu cha F, ambapo Tanzania tumeridhia ndani ya katiba hii. Hii hapa, haki za Mtanzania, ibara ya 9F, haki za kila raia wa Tanzania zitalindwa, ambapo tumeridhia tamko la ulimwengu la haki za binadamu, Universal Declaration of Human Rights, la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948 siku ya Ijumaa, ambapo tumeridhia Tanzania. Akasema pale haki hizo wataziangalia, iwe ni utawala wa kisheria ndani ya mahakama, iwe ni swala la ndani ya mahakama, iwe ni swala la kiserikali, tume mbalimbali za haki za binadamu, tume mbalimbali ambazo, tume za aina mbalimbali ambazo zimefuatilia mambo haya. Akasema tutaziangalia kwa merits hizo. Umma wa Tanzania unalia kuhusu, asema haki, hajasema eti mimi nikiingia madarakani naenda kufungua, naenda kuwatoa gerezani watu ambao wana makosa ya jinai ambayo hayana msamaha wa rais, mimi nitawatoa. Hajasema maneno hayo, na nilikuwa naye kwenye mikutano yote hiyo. Sasa hizi chokochoko hizi kufilisika, nishawahi kusema mara moja, mara nyingi tu ndani ya bunge na nje ya bunge kwamba kuna nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Nguzo ya kwanza ni majungu, ndio haya. Ya pili fitna, umbea, kusema uongo. Uongo uliosema jana ulinisikitisha sana, sikuamini. Kusema uongo, kujenga chuki katika jamii na uvivu wa kufikiri. Kusema uongo na uvivu wa kufikiri, nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Sasa unaposema kuna tuhuma kwamba maaskofu wamepokea rushwa, alafu waumini wasiwaamini maaskofu wao, unapeleka wapi nchi hii? Na unayesema hivyo unasimama unasema mimi padri. Unajua mimi na kakaangu wanne kuzaliwa nyumbani ni padri, lakini akisimama pale nyumbani simuiti kaka, namuita baba padri, kwa ajili ya yale mafuta matakatifu aliyopakwa, mamlaka. Tunaamini hivyo. Askofu yeye anapakwa mafuta, acha ile ya upadri kama padri, mara ya pili ya uaskofu wake. Leo unamuhusisha na siasa nyepesi nyepesi, wala sio siasa za majitaka, siasa za mitaroni. Alafu unasema na mimi ni padri. Na waomba wa Tanzania wasikubali kutenganishwa kwa misingi ya imani za dini. Na waomba wa Tanzania tusimame wote kwa pamoja, tuhakikishe tunapata katiba mpya. Ndio ajenda namba 1 ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tuhakikishie Watanzania, Tanzania kwanza, vyama baadaye. KANU iliondoka Kenya, Kenya bado ipo. UNIP iliondoka Zambia, Zambia bado ipo. Malawi Congress Party iliondoka Malawi, Malawi bado ipo. CCM itaondoka Tanzania tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Tanzania itaendelea kubaki kwa amani na utulivu. Tanzania ni yetu sote na sio mali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hizi hoja hizi, alafu anasema sisi ndani ya UKAWA alikuwa hajateuliwa kuwa mgombea urais. Kweli? Tulikutana pale, tulikutana hapa Millennium Tower na wabunge tarehe 8 tulivyotoka bungeni kabla bunge halijavunjwa tarehe 8 kwenye mambo ya gesi tulitoka ya mwezi wa 7 tukayazungumza. Wakina Mheshimiwa Mabere Marando, wakina Profesa Baregu wakasema kamati kuu ya Chadema tayari tulishamteua Dr. Wilbrod Slaa kuwa mgombea wetu. Na mjue kwamba kwenye UKAWA Dr. George Leonard Kahangwa alikuwa mgombea ametia nia kwa NCCR Mageuzi.
Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alikuwa ametia nia kwa chama chake cha wananchi CUF. Na chama cha Demokrasia na Maendeleo akasema sisi kwenye kamati kuu tumeshavuka hatua zote, mgombea wetu Dr. Wilbrod Slaa nikiwa naye high table pale Millennium Tower. Na Dr. Kahangwa akasema naomba wagombea wenzangu watatu tukutane tuzungumze ili tupate suluhisho la kumpata mmoja. Dr. Kahangwa yuko hapa. Ndio wakaenda wakakutana nyumbani kwa Profesa Lipumba. Dr. Slaa, Profesa Lipumba na Dr. Kahangwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka huu siku ya Jumapili. Wakazungumza wao wagombea wote watatu. Kila mtu akaeleza vigezo vyake. Na kwa nini walienda wakakaa wakazungumza? Tulipata mtafaruku mkubwa tarehe 17 ya mwezi wa 6. Nilitoka bungeni Dodoma kwa ajili ya mkutano huo. Ilikuwa siku ya Jumatano. Serena Hotel. Tuko Maalim Seif Sharif Hamad, Dr. Wilbrod Slaa, Profesa Lipumba, Freeman Aikaeli Mbowe, James Mbatia, Emmanuel Makaidi na katibu mkuu wa NLD na Dr. Kahangwa. Dr. Slaa akasema mimi ndio bora kuliko wengine. Akawa anaulilia urais kwa nguvu kubwa. Tu kweli tu. Biblia Takatifu St. John anatuambia ukweli utatuweka huru. Sura ya 8 mstari wa 32. Akasema nani kigezo ni karibu kikao kivunjike saa 8 za usiku. Kutokuelewana. Ndio maana Dr. Kahangwa akaja akaomba tukutane, huyu hapa, na akaja na pointi zake 15 alizoridhiana. Tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka huu, siku ya Jumanne, Colosseum Hotel pale Oysterbay. Waandishi wa habari mlikuwa mnasubiri tangu asubuhi. Saa 3 za usiku mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kile kikao, tukiwa na Dr. Slaa na Mheshimiwa Mbowe na wenzake. Siku hiyo ndio tulikuwa tunatakiwa tutangaze mgombea urais, mkatubana kweli kweli. Mimi ndio nikatamka nikasema naombeni mtupe siku 7 tu tutamtamka. Na kwa nini? Mheshimiwa Mbowe aliomba kwamba tuachie chama chao wafanye hivyo, na Dr. Slaa akasema naombeni msinitangaze leo, ngoja tukafanye utaratibu wa mbwembwe na taratibu za kunitangaza. Kweli leo hii anasema kwamba hajawahi kutia nia wala hajawahi kuwa na shamsham za kugombea urais kweli? Alafu anasema siasa ni sayansi, yeye anaamini kwenye usafi kweli? Yeye ndiye nilikuwa nimtangaze tarehe 14, nilikuwa nimtangaze tarehe 14. Wakati wa Edward Lowassa hajaingia wa Chadema. Hajaingia Chadema tu kweli tu kwa taifa hili. Taifa litakuwa tukiwa wa kweli na tukimwogopa Mungu, taifa hili litakuwa la safi tu. Mnakumbuka aliyeenda hadharani ya kumwomba Edward Ngoyai Lowassa ajiunge na UKAWA kwenye ofisi za CUF tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka huu alikuwa nani? Alikuwa James Francis Mbatia anayezungumza hapo. Ndio nilisoma ile statement kwenye ofisi za CUF. Na aliyehariri ile statement yote na mheshimu sana na mpaka kesho, na ni rafiki yangu kweli kweli, ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Dr. Slaa anasema kwamba yeye saa 3 za usiku za tarehe 28 ndio aliamua kutoka ndani ya Chadema kwa sababu tarehe 26 tarehe hiyo tarehe 28 kamati kuu inamsikiliza Edward Lowassa wakati sio mwanachama wa Chadema. Mnaokumbuka tarehe 28 siku ya Jumanne tulikutana Bahari Beach saa 3 za usiku wa siku hiyo, saa 9 alasiri Edward Lowassa alikuwa mwanachama wa Chadema tayari. Rejeeni kumbukumbu zenu. Tarehe 28 alitamka jana, nilikuwa namsikiliza. Hata unajua tukiwa wa kweli tu itasaidia nchi hii. Mimi niombe tu wa Tanzania, hizi hoja nyepesi nyepesi hizi za kutaka kulipasua taifa la Tanzania, Badala ya kujadili hoja za msingi za kuleta mwafaka wa kitaifa, kuwaunganisha Watanzania pamoja, kuleta maridhiano ya kitaifa. Na Watanzania naomba waelewe UKAWA maana yake nini la Tanzania. UKAWA tunasimamia utu wa Mtanzania, UKAWA tunasimamia uzalendo wa taifa la Tanzania, UKAWA tunasimamia uadilifu wa taifa la Tanzania, UKAWA tunasimamia umoja wa taifa la Tanzania, UKAWA tunasimamia uwazi katika taifa la Tanzania, UKAWA tunasimamia uwajibikaji ndani ya taifa la Tanzania. UKAWA tunataka Watanzania wote tuje pamoja, tuwe kitu kimoja, tuwe ndugu, tuzungumze lugha moja. Na hii itawezekana kutokana na sauti ya Watanzania iliyoko ndani ya rasimu ya pili, ambazo ni sauti yao ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ili tuwe na katiba, ili yoyote atakayekuwa pale aweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa hivyo niwaombe Watanzania, nisiwachoshe sana ndugu zangu wanahabari, kwa nia njema tu kabisa, niwaombe Watanzania kwa nia njema. Kila mtu ana haki ya kutoa mawazo yake, kila mtu ana haki ya kutoa fikra zake, lakini wanasiasa na hasa wale wa Chama cha Mapinduzi, rafiki zangu, wengine wanasema twende kwenye midahalo, nakubali twende kwenye midahalo, na wakaribisha kwenye mdahalo waje na mimi, wala wasimsumbue mgombea wetu wa rais kwa sababu sio saizi yao. Na wakaribisha, sio saizi yao, waje kwenye mdahalo na mimi. Mzee Sita naomba mdahalo, nitamuuliza ofisi aliyojenga Urambo ya milioni 500 akiwa madarakani, je, kuna ofisi ya spika Urambo? Matibabu ya zaidi ya milioni 200 aliyofanya akiwa spika, wakati ananunua dawa kwenye pharmacy na rekodi zote tunazo. Je, milioni 200 zinanunua dawa za baridi yabisi? Makochi ya ofisi ya spika, na ni ripoti ya PAC. Vichwa, juzi Samuel Sitta ametuambia kuhusu vichwa vya treni vilivyonunuliwa feki. Ndio sasa nimewaambia hakuna atakayepona hapa. Waache hizi cheap politics. Na waheshimu tu, ni wazee wangu na waheshimu. Na waomba wa Tanzania. Rafiki yangu, hakuna rafiki yangu niwe mkweli. Naye muulizeni. Tangu mwaka 1988 tukiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, yeye alikuwa mbele yangu. John Pombe Magufuli rafiki yangu. Kati ya watu walionichangia harusi yangu ni pamoja na Dr. Magufuli. Nikiwa na mchumba wangu mwaka 98 nilienda nyumbani kwake. Na anajua hayo. Lakini hebu kweli tukisimamia leo hii kaka yangu Magufuli aeleze alivyosimamia uuzaji wa nyumba za serikali na kashfa zote za uuzaji wa nyumba za serikali, atapona? Atapona? Sasa hivi ni viashiria kwamba CCM sasa imeshindwa hoja, wanaleta mambo ya udini, mara maskofu wamepewa rushwa, mara huyu vipi, mara mashehe wamefanywa hivi, mara kashfa kwa mashehe, mara wanahusisha mashehe na ugaidi. Na waomba Chama cha Mapinduzi, sote sisi ni Watanzania. Na muomba Amiri Jeshi Mkuu Jakaya Mrisho Kikwete, rafiki yangu na kaka yangu, mwaka juzi 2013 wakati ilivyoibuka hoja hapa kuchinja ni ibada au sio ibada, mpasuko kati ya Wakristo na Waislamu, mauaji yalivyotokea Zanzibar ya mapadri mwezi wa pili, mauaji yalivyotokea Shinyanga kwa wachungaji, mashehe wanamwagiwa tindikali Zanzibar, hali ya Tanzania sintofahamu ikawa ni tense kwenye mikutano ya vyama vya siasa, mauaji yanatokea. Balozi wa Vatican anapigwa bomu kwenye kanisa la Olasiti kule Arusha tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka juzi 2013 siku ya Jumapili. Watoto wakafa, tukaenda tukawazika tarehe 10 siku ya Ijumaa mwezi wa 5 2013. Kwenye mkutano mkuu wa Chadema tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2013 viwanja vya Soweto Arusha, mauaji yakatokea. Polisi wanauawa, raia wanauawa kwenye kila mkutano ya vyama vya siasa. Mwandishi wa habari yuko kazini, David Mwangosi anauawa kikatili kule Iringa. Machafuko kila kona. Ilibidi turudi kama taifa, tukubali tukae, Nilikuwa mwenyekiti wa TCD, Kituo cha Demokrasia Tanzania. Tukakaa pale pale White Sands Hotel tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka juzi na tarehe 10, siku mbili, siku ya Jumanne na Jumatano tulikutana White Sands, tukakaa, tulikuwa hatufiki zaidi ya watu 100. Wanatishatisha kila kona, hao mkiwapigia kura hao wanatishia wananchi kwamba jeshi litachukua madaraka, jeshi litachukua madaraka. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na mwisho, wale wanaotishia kuchukua madaraka sijui jeshi litachukua madaraka, tuwaambie kwamba Kenya mwaka 2012 walitishia sana kusema Uhuru Kenyatta ana kesi The Hague, ana kesi mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai The Hague. Lakini Kenya wakasema hata awe na makosa The Hague, hata kama ni criminal, huyo huyo tunampenda. Wakampigia kura mtu wao. Wakampigia kura mtu wao. Yuko The Hague ana kesi, lakini wakampigia kura na makosa yake alikuwa anatuhumiwa nayo ya jinai. Leo hii si rais wa Kenya? Leo hii si rais wa Kenya? Sasa niwaombe wa Tanzania, hizi siasa nyepesi nyepesi, unajua kusema uongo kuna matatizo kwenye logic, tautology, kwenye mathematics. Wanasema true implies false. Haiwezi ikawa true hata siku moja. Sasa hawa wanaosimamia vyombo hivi, vyombo vya ulinzi na usalama, washauri ni vizuri hawa watawala wachache wasianze kuhema hema. Na vijana walio wengi ambao taifa hili ni lao, vijana walio wengi, tusiruhusu watu wachache ambao wanataka eti kwa lolote lile lazima waendelee kuweko madarakani. Hapana. Tanzania bila CCM inawezekana. Kutumia hoja nyepesi nyepesi, mitafaruku, TAKUKURU. Hebu toa kweli tu. Hivi kweli wewe unasema ni mwadilifu, nilikuwa napewa rushwa ya milioni 500 mwaka 2008, usiripoti popote, unakuja kuripoti baada ya miaka 7 baadaye, aliyokupa rushwa ni nani? Hivi akili inaingiaje akilini haya mambo ya ajabu ajabu haya? Tuwe makini kweli kweli. Tuwe wa kweli. Sasa James, nisipokuwa rais, isiwe nongwa kwa kulifarakanisha taifa la Tanzania. Nisiwe nongwa. Na wale wote wanaojaribu kuleta machafuko ya aina yoyote wajue The Hague ipo. Zimebaki siku kama 50 na ngapi. Hawezi kurudisha moyo wa Tanzania. Na nimesoma kwenye mitandao mingi ya kijamii mingi tu. Wanasema wamtukane Lowassa, wamshutumu Lowassa, wafanye nini? Sisi mgomvi wetu ni CCM, CCM lazima hiyo ndoke. Tunachotafuta ni mfumo uondoke, tuwe na Tanzania mpya, mama Tanzania anyonyeshe kizazi hiki na vizazi vijavyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.